Shukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, nimshukuru mama yetu Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Viongozi hawa wetu wamekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha Watanzania kupenda kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya, mazoezi yanatuepusha na magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo hata leo unaona kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mpango ya kuwasilisha mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2021/22, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Spika wametuhamasisha na kutoa hamasa kwa waheshimiwa wabunge kujenga tabia ya kufanya mazoezi. Tunapokuwa bungeni tunakaa masaa mengi bungeni. Kwa hiyo ni vizuri ile asubuhi mapema kabisa unatoka, tuna uwanja wa Jamhuri, kuna trainers, kuna clubs mbalimbali. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru viongozi wetu hawa, na kama waziri mwenye dhamana ya michezo niendelee kuhamasisha waheshimiwa wabunge wenzangu. Bunge ni refu hili mpaka mwezi wa 6, lakini tutumie muda wetu mzuri wa asubuhi. Najua usingizi ni mtamu, lakini tujihimize, tuamke mapema, tufanye mazoezi. Baada ya kufanya mazoezi, unaenda unaoga, unavaa suti yako, unaingia bungeni ukiwa uko fiti. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni mstari wa mbele, kila asubuhi utanikuta niko uwanja wa Jamhuri kwa ajili ya kufanya jogging na mazoezi ya viungo. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kujenga utamaduni na tabia ya kufanya mazoezi, hata kama ni kidogo kwa siku, ni dawa tosha. Kufanya mazoezi kuna afya nyingi na kunapunguza gharama za madawa.
Na kuanzia kesho asubuhi tutakuwa tunakutana pale Jamhuri saa 12 asubuhi, tunafanya mazoezi ya kukimbia mbio fupi fupi, na watakaoweza mbio ndefu naamini watalifanya hilo kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Kama unavyojua afya, mazoezi ni kwa ajili ya afya, na afya ni uhai. Nashukuru.
Naitwa Bahati Hamis Kombo, ni mbunge kutoka Baraza la Wawakilishi, lakini pia ni mwakilishi wa jimbo la Chambani, mkoa wa Kusini Pemba. Kwa kweli mie agizo la Waziri Mkuu nimelifurahia sana, kwa sababu unapofanya mazoezi kama sisi wabunge tunapata ile nguvu ya kufanya kazi katika majimbo yetu, kwa sababu tunakuwa na uwepesi. Lakini kama utakaa tu, ina maana utaendelea kuvimba, unashindwa hata kutembea, na majimboni ni lazima tutembee. Kwa hivyo mie nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelezo yake, na niwaarifu tu wabunge wenzangu kwamba tuendelee kuyafanyia kazi. Mama tuwe mstari wa mbele kuongoza mazoezi, tuwashinde wanamume.
Mimi naitwa Edward Ole Lekaita Kisau, ni mbunge wa Kiteto. Na kwa kweli kama ulivyouliza, swala la michezo katika kipindi hiki kwa ajili ya afya zetu ni muhimu sana. Kwa mimi naungana na Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyowaasa wabunge kwamba wao wanafanya mazoezi ya asubuhi ya kukimbia na mazoezi mengine ya kufanya mwili yetu iwe fit, kwa sababu bunge hili ni refu sana na kazi zitakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo miili yetu ikiwa ikiimarika kiafya tutafanya vizuri zaidi.